Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, kwa mara ya kwanza hatimaye ni kwamba Fantana yule mrembo kutoka Ghana ambaye alibusiana na Diamond Platnumz huko mitandaoni amefanya interview na amezungumza baadhi ya vitu hapa kuhusiana na skendo ambayo ilitokea kati yake yeye na mtu mzima Diamond Platnumz. Unaona bwana, Fantana bwana ameamua azungumze jambo. Fantana ameamua azungumze jambo kuhusiana na ile issue ambayo ilitokea kati yake yeye na Diamond ikapelekea mpaka ugomvi baina yake yeye Fantana na Zari the Boss Lady. Hii ndio interview ya kwanza kabisa binti huyu kufanya na amefunguka mambo mengi sana. Amedai kwamba sababu ya yeye mpaka kubusiana au kunyonyana lips na Diamond ni kutokana na kwamba Diamond mwenyewe aliamua, alisema, yani Diamond mwenyewe aliweka wazi kwamba hana mpenzi. Umeona, na hii issue tumeshazungumza katika video iliyopita kwamba tumezungumzia hiyo segment. Na umeona, tumezungumzia hiyo segment au hiyo episode ambayo iliruka Netflix ambapo Fantana alikuwa anamuuliza Diamond, je, una girlfriend? Ambapo Diamond akasema kwamba yeye hana girlfriend. Sasa Fantana naye pia amefanya mahojiano na amehojiwa kuhusiana na hiyo issue, akaulizwa, je, wewe ilikuwaje mpaka wewe na Diamond mkakisi na unafahamu kabisa kwamba Diamond ana girlfriend? Ambapo Fantana mwenyewe akasema kwamba yeye alimuuliza Diamond takriban mara tatu kama je ana girlfriend, na Diamond mwenyewe alijibu akasema kwamba yeye hana girlfriend, yani yeye hana mpenzi. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Fantana. Nataka hapo msikilize kidogo juu juu tu alichojibu.
I should ask you. I really have to ask you this, and you have to answer this for real.
Yeah.
I really have.
Don't be
So hapo Fantana alifanyiwa interview live Instagram huko kama kuhusiana na hiyo issue ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz kwamba ilikuwaje akambusu Diamond wakati anafahamu Diamond ana girlfriend. So Fantana akasema kwamba yeye hakukurupuka tu kwenda kumbusu au kubusiana namna ile, ni kwamba alimuuliza kwanza Diamond taratibu kabisa kama je ana girlfriend, lakini Diamond mwenyewe alikataa takriban mara tatu. Umeona bwana, yale mambo ya Petro alimkana Bwana Yesu mara tatu kabla jogoo hajawika, ndo ametoka Netflix huko. Diamond bwana amemkana Zuchu mara tatu, kwamba Diamond amekana kwamba hana girlfriend takriban mara tatu, lakini Fantana yeye before ya hapo alishaambiwaga na Zari kuwa Diamond ana girlfriend wake. So Fantana ameelezea hiyo issue.
Any, like, I mean, I don't. Listen, if I ask you once if you have a girlfriend and you say no,
Unaona? Fantana hapo anasema kwamba kama nimekuuliza mara ya kwanza kama je una girlfriend ukasema hapana.
and ask you again and you say no, and I
And then I ask you again and you say no. Yani kwamba nikakuuliza mara ya pili na ukasema tena no. Yani hapana.
Yeah.
ask you a third time and you say no,
And then I ask you third time and you say no. Yani kwamba nikakuuliza tena mara ya tatu na ukasema hapana.
then you don't.
Then you don't. Kwa hiyo then inaonekana kweli huna. Unaona, yani Fantana hapa ameelezea kwamba yeye amemuuliza Diamond mara ya kwanza una girlfriend, akasema no. Mara ya pili una girlfriend, akasema no. Mara ya tatu una girlfriend, akasema no. Diamond huyo akasema no. Kweli Fantana akawa ameshachukua hiyo kwamba hana. Unaona? So Fantana hapa ameeleza kwamba yeye hajakurupuka kumkiss, bali alimuuliza kwanza takriban mara tatu katika occasion tofauti tofauti. Diamond alikataa kwamba hana girlfriend, then ndo mambo yakatokea.
I don't know, like, me, even if I was dating someone and they were seeing somebody else and that person did not claim me
Umeona? Alafu hapo ameelezea kwamba hata yeye mwenyewe pia angekuwa na date na mtu alafu huyo mtu anakuja kuulizwa alafu ajimilikishi kwamba yeye ana girlfriend.
in the whole world, I mean,
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe pia angejua tu kwamba hapendwi. So Fantana na point hapa. Unaweza kusema hivyo kwamba Fantana na point hapa, hata kama Zuchu naye pia akiulizwa na mtu kwamba je, una boyfriend akasema hapana, it means kwamba mwanaume lazima ujiongeze kwamba huyu mwanamke kama anasema kwamba hana boyfriend, it means kwamba mimi anajua, labda mimi anayejichukulia kwamba huyu ni girlfriend wangu, kumbe yeye ananichukulia mimi kama rafiki. So it is what it is. Hicho ndo kitu ambacho Fantana alichojibu huko mitandaoni, na kuna page tofauti tofauti hapa bwana zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba mrembo kutoka kiwanda cha mziki nchini Ghana Fantana, ambaye siku kadhaa zilizopita kuna video yake ikimuonyesha akiwa anabusiana na Diamond Platnumz kwenye series ya Netflix ambayo inafahamika kwa jina la Young, Rich and Famous African, amedaiwa Kuwa Diamond alimwambia kuwa hana mpenzi kabla ya kushuti ile scene, na kwa upande mwingine Fantana amedai kuwa hamjui Zari the Boss Lady. Akaendelea kusema kwamba kwenye mahojiano aliyoyafanya na jamaa anaitwa John Jackson JJ kwenye session ya Insta Live, Fantana aliulizwa wakati unashuti ile scene ya kumkiss Diamond Platnumz ulikuwa hujui kwamba Diamond ana mpenzi? Akajibu kwamba mimi nikikuuliza mara ya kwanza ukasema kama una mpenzi ukakataa, nikakuuliza mara ya pili ukakataa, na mara ya tatu vile vile ukakataa, basi ni kweli wewe huna mpenzi. Huku alipoulizwa kuhusiana na vitu ambavyo vinaonekana kwenye Insta story kumuhusu Zari akasema kwamba ni kweli kuhusu Zari ni kweli au alikuwa ana promote show? Akajibu kwamba akajibu kuwa hamfahamu Zari. Umeona bwana, mambo hayo. Bwana, hii issue inaonekana imeumana kweli kweli. Huyu Fantana kweli ana bifu na Zari, na huyu Fantana kuna uwezekano kwamba anamkubali Diamond. So ngoja tuone haya mambo yataishia kwenye series ya Netflix huko au yatakuja kwenye real life, kwa sababu tumeshaanza kuiona ameanza kuja kwenye real life kutokana na huku kuchambana kwa Fantana na Zari, kwa sababu kama hii issue ilianzia kule kwenye series ingeishia huko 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 kwenye maisha ya real, kila mtu angeendelea na hamsini zake, lakini mambo yamekuwa tofauti huku kwenye real life. Tunaona tena Fantana amekuwa na Zari wamekuwa wakichambana. Kwa hiyo issue inawezekana ikawa na reality fulani hivi, itakuwa real zaidi iwapo kama Diamond tukamwona ana hang out na Fantana nje ya Netflix. Hapo ndo tutaamini kwamba okay, it's real. It's about to go down. So kuna mtu amesema bwana, kiukweli dada usicheke please, domo kama manati. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, ila wa Nigeria na Wagana huwa wana sura nzito kweli. Kuna mtu anasema bwana, huyu sura yake ndio shikamoo editing. Kuna mtu anasema bwana, Fantana amuache tu Zari kwa hii sura, hapana. Umeona bwana, wabongo wameshaanza kumkandia huyu Fantana. Wabongo bwana wanaga dogo. Kama unakumbuka mpenzi wa Harmonize yule aliyeshaanza kumkandia vile vile kwamba ana sura mrefu, ana rangi, ana bonge moja la shepu, lakini vimiguni vinibamba kama vya Diamond. Na huyu naye huku Fantana mpenzi mpya wa Diamond kwa mujibu wa Netflix ni kwamba na yenyewe pia wameshaanza kumkandia kwamba ana bonge la shepu lakini sura nzito. Mambo hayo ya wabongo. Wabongo hawanaga dogo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu dada akiwa hana makeup, hapana kwa kweli. Kwa mtu amesema Mungu nisamee. Nisije kucomment vitu vya ajabu. Na Mungu hapendi unafiki, ila dada ana usura mzito kweli kweli jamani. Huyo batuli tatu. Haya, kwa ndio amesema kwamba huyu dada mbona anapenda sana kuonyesha meno aisee. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, sasa hata kwa akili ya kawaida kabisa kweli Diamond yawe single? Mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana, mtu humjui Zari na walishuti naye wote wana promote hiyo filamu, subiri ni muone. Kwa mtu amekuja kumkandia da, huyo dada huo mdomo mikono juu. Yeah. So hizo ni comment tu za Watanzania na Wabongo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.